Tulipoishia ndipo tunapoanzia tena katika episodi ya 240 baada ya kuikamilisha vyema episodi ya 239. Bado tunazidi kukupa burudani safi kabisa, mashine bomba wanaita Faltu. Mwana wa Singida mitamboni tena kwa mara nyingine.
ठीक है,
Tuliishia hapa katika episodi ya 239.
Better.
Basi hii hapa ni 240. Mama aliambiwa mpigie simu Sid na kumwambia asisubutu kusema chochote kwa Ayan.
में जगह पाने
Sasa huku mama aliita press na kuwaambia waandishi wa habari ya kwamba kijana au binti ambaye alikuwa katika akademi yetu kwa ajili ya masuala ya kuandaa timu ya vijana ya taifa ya kriketi, basi amekuwa si mpambanaji, amekuwa hakuja hapa kwa lengo la kutengeneza nafasi yake ya kriketi, bali alikuwa na sababu zake.
कोशिश की। ठीक है,
I'm glad कि फालतू सिंह की सच्चाई सबके सामने आ गई। She is getting what she deserves. Thank you.
thank you.
Ma'am सुनिए ma'am, ma'am one last question ma'am, ma'am बस एक सवाल।
एक question ma'am सुनिए ma'am जवाब तो देते जाइए ma'am सुनिए मैम।
Binti maskini ya Mungu ametengenezewa skendo na mwisho wa siku yamekuwa hayo.
cricket
थाम के।
Ayan baada ya kuambiwa atazame video, alipofungua ile video kuitazama, mzee baba, sidhani kama kutakuwa kuna honeymoon tena hapa mzee.
cricket क्या बढ़ाने से भी नहीं आई बात।
वीडियो और बात के बाद हमने ये पाया है
I say. Sasa binti ambaye wanamuita Tanu anafurahia kwa sababu ni mchezo wa kwake pamoja na mama yake.
के लिए फालतू सिंह को रस्टिकेट करने का फैसला लिया है।
सही किया तुम्हारी मॉम ने।
Alichokifanya mama yako yuko sahihi kabisa.
करते
Mwacha mtimo binti.
श्रीरंग पहले ही देख लिया था, पूरी दुनिया देखेगी।
छोड़ो ना अयान, ये सब बातें बाद में कर लेंगे, अभी चलो। चलो अयान।
अब तक तो अयान ने पक्का वो वीडियो देख लिया होगा, गुस्से से पागल हो रहा होगा। सही मौका है इसे अपना ब्रह्मास्त्र चलाने का। इसके बाद तो न्यूज देख के तो अयान पहले ही बेचारा परेशान हो रहा होगा, और अब ये
Sasa mzee mzima Sid anasema kwamba najiuliza maswali kwamba Ayan atakuwa katika hali gani baada ya kuweza kutazama ile video. Lakini kwa upande wangu sina tatizo katika hili.
Ayan
Ayan.
Form बन के फटेगी।
Bila shaka nasubiria ili bomu liweze kulipuka vyema. Safari ya kuelekea Switzerland inaendelea. Sasa wakati Ayan anaelekea kule, mara ghafla
तुम्हारे लिए मेरी तरफ से एक गिफ्ट, एक छोटा सा वीडियो मेरी फाइनल सबूत का, देखना जरूर।
sasa aliambiwa kwamba mimi nataka nikutumie video uweze kushuhudia. Angalia.
क्या पप्पी,
Tazama hicho kinachoendelea hapo.
इसके पहले वो कुछ करता, मार साहब मैंने बचाने के लिए आ गए।
क्या किसी ने तुम्हारी मांग में सिंदूर भरा था?
मार साहब
Ayan ndo hapa sasa anapata video ya Faltu akiwa anasema kwamba yeye ndo alimpaka sinduri, ina maana Faltu ni mke wake.
Tanisha जी का ब्याह होना था, पर उसके पहले उन्होंने माँ जी मांग में सिंदूर भर।
Binti alijimaliza mwenyewe kwenye video, anasema kwamba yeye kabla ya Ayani kumpaka, kabla ya kumwoa Tanusha, Ayani alimpaka sinduri kwenye paji lake la uso, ina maana Faltu ndo mke wake halali wa kwanza kabla ya Tanusha. Ayani anapata picha kamili, kumbe Faltu ni mke wake. Ehe. Kumekucha baba. Anakumbuka ishu ilivyokuwa.
कल रात हमारा ब्याह होता था, हमारा ब्याह हो जो सिंदूर मारी मांग में है ना,
Sasa anakumbuka kumbe yale yote ambayo yalikuwa yakizungumzwa na Faltu yalikuwa ni ya uongo, kumbe aliyempaka sinduri ilikuwa ni yeye mwenyewe binafsi, si ndio? Hapa ndo anapata picha kamili, kumbe Faltu ni mke wake.
छुड़ाया ना मैं।
Kumbuka hii ni episode ya 240. Mambo yanazidi kuwa ni bulbul bablai. Mambo yanazidi kuwa ni shughuli. Mtanange unazidi kuwa ni mtanange mzee.
Ayani kachanganyikiwa. Hajui afanye nini, hajui aanzie wapi amalizie wapi. Wakati muda huo Faltu maskini ya Mungu naye kashatimuliwa huku sasa ameambiwa akusanye kila kilichokuwa cha kwake na asepe. Waandishi wa habari wanamhoji lakini hana cha kusema.
Ayaan कहाँ चला गया?
Huku Tanu anasema Ayani atakuwa ameelekea wapi?
तो कैसे दांव पर लगा सकती हो फालतू? तुम्हें पता है अब गांव से आई सारी लड़कियों की क्या इमेज बनेगी इन लोगों की नजरों में? जवाब दो फालतू, क्या तुम्हें अपने गेम पर भरोसा नहीं था जो तुमने ये शॉर्टकट अपनाया? बोलो फालतू, बोलो।
जवाब दो फालतू, क्या तुम्हें अपने गेम पर भरोसा नहीं था जो तुमने ये शॉर्टकट अपनाया?
Wakati muda huo Ayani bila shaka ameshachukua taksi na anasepa zake.
जल्दी लो।
Kamwacha binti akiwa uwanja wa ndege, akamwacha binti akiwa uwanja wa ndege.
बल्कि मार साहब के।
Sasa mtoto wa kike anakumbuka maneno aliyozungumza na ndugu yake ambaye anamuita Pratap,
और एक लड़की की पहचान की।
lakini ghafla anakumbuka ile siku alipoambiwa na Ayani ya kwamba huu si wakati wako sasa wa kutambulika kama msichana. Huu ni wakati wako wa kutambulisha kama Anmol. Sawa eh? Sasa binti akapata picha kamili. Oh.
मारे को हमारे खेल पर भरोसा था और हमेशा रहेगा।
Binti anasema maisha yangu yote huwaga napenda sana michezo katika maisha.
हमारे लिए षड्यंत्र
Kwa hiyo mchezo niliochezewa mimi nimeukubali kwamba ni mchezo.
इसे मैं किसी को ना छोड़ने वाली।
Ila nataka niwaambieni kitu kimoja, walionichezea mchezo huu sitowaacha salama.
उंगली उठाई।
Nina uhakika sitowaacha salama wote walionichezea mchezo huu.
नौना खेल खेल है, उसमें हमारे कोच सर का नाम तो जरूर शामिल है, लेकिन पर्दाफाश तो उन सबका भी होगा जो उन सबके पीछे थे। उनका असली चेहरा भी मैं सामने ला कर रहूंगी। फिर देखूं कौन हमारे को अकेडमी में वापस आने से रोकते हैं।
तेज चलाओ ड्राइवर।
फालतू।
I say.
Hello mom.
Hello mama. Tanu.
तो फ्लाइट बोर्ड कर ली तुम लोगों ने?
Mshapanda ndege tayari? Mom.
पता नहीं कहाँ चला गया।
Hata sijui yani kaelekea wapi tujue.
What do you mean कहीं?
Unamaanisha nini kusema kwamba haonekani?
No mom.
Mama, simuoni hapa alivyoiona video ya Faltu. Kapotea ghafla, sijui hata kapotelea wapi mama, huwezi amini.
पता नहीं अब कहाँ चला गया।
Hata sijui yuko wapi mpaka dakika simuoni. Nini?
पर वो तुझे अकेला छोड़कर कहाँ चला गया?
Sasa wewe umekotaje peke yako?
कहीं फालतू ने तो उसे नहीं बुला लिया?
Sio Faltu kamuita kweli?
बहुत एटीट्यूड दिखा कर गई है।
Anasema mimi sijajua maana Faltu yuko hapa.
I'm afraid कि कहीं आयान को उसी ने तो नहीं बुला लिया अपने पास।
Aisee, shughuli.
इन जैसी लड़कियों की वजह से ही पेरेंट्स अपनी बेटियों को बाहर भेजने से डरते हैं। पूरी खानदान की इज्जत मिट्टी में मिला दी इसने।
वो कहते हैं ना, एक मछली पूरे तालाब को गंदा कर देती है। अब तक बस सुना था।
Sasa marafiki zake ambao walikuwa wako wote pale sehemu moja, kila mmoja akawa anazungumza la kwake. Wengine wanamwonea huruma, wengine wanamkandamiza na kusema binti alikuwa na tabia mbaya, ya kwamba huku alikuja sio kwa ajili ya kuja kutengeneza timu ya taifa ya wasichana wadogo, bali alikuja kutafuta mwanaume. Basi imekuwa ni story ambazo hazina ukweli. Aisee, hatari kweli kweli. Wakati muda huo anasepa babake huyu hapa. Baba alimwambia, mwanangu, nini kimetokea mwanangu?
क्या हुआ है बेटा? इन छोरों ने मैंने वीडियो दिखाया है,
Anasema vijana hawa wamenieleza, wamenionyesha hiyo video ilivyokuwa.
बताना मैंने।
Unaweza kuniambia kweli?
मेरे साथ बहुत गंदा खेल खेला गया।
Anasema baba, nimechezewa mchezo mmoja mchafu sana katika maisha yangu.
बात मैं साबित कर कर रहूंगी।
Ila nakuahidi baba, lazima nitathibitisha kwamba mchezo huu ni wa uongo.
मैं पता लगा कर रहूंगी।
Muda sio mrefu nitakwenda kuthibitisha hili mbele ya watu wote wajue.
Sir ऊंचा कर कर वापस लौटूंगी।
Na nakuahidi baba, usio na pressure, hakuna ambacho kitakachoharibika.
चल चल यहाँ से।
Basi tuondoke. Hebu msubiri kwanza.
अपना सामान लेकर आती।
Ngoja nichukue vitu vyangu na tuweze kuondoka.
मेरी अभी अयान से बात हुई है मॉम, उसने मुझसे सॉरी भी कहा and he said कि वो फालतू से मिलने के लिए एकेडमी आ रहा है। What? Exactly my reaction was. मुझे समझ में नहीं आ रहा है अयान ये सब क्यों कर रहा है। वो वहां किसी भी वक्त पहुंचता होगा।
आने दो उसे। फालतू यहाँ से जा चुकी है। आयान से तो मैं निपटूंगी।
Aisee, shughuli. Wakati muda huo binti kashabeba begi yake ndo anasepa. Ayan ndo anashuka kwenye taxi na huyu hapa anakuja mzee baba. Ameingia kwenye hii academy. Ayan ana jina kubwa, ni mtu maarufu mno. Anazama ndani kama hivyo mzee baba. Ukisikia kumekucha basi kumekucha kweli.
पूरा सच जाने फालतू को कैसे निकाल सकती हैं? उसके कैरेक्टर पे उंगली कैसे उठा सकती हैं आप?
Sasa amekuja Ayani anamfokea mama mkwe na kumwambia kwamba bila kukamilisha ushahidi wa kutosha unamfukuzaje Faltu eneo hili?
उससे गलती हो सकती है तो इसकी भी हो सकती है।
Na kuuliza kwa nini unamfukuza? Mwenye makosa ni huyu hapa. Unamfukuzaje Faltu ana kosa gani?
In fact I am sure ये सब इसी का किया था।
Nina uhakika kabisa kwamba ni uongo. Huyu hapa ndio mhusika wa kila kitu huyu. Sasa huyu bwana ana hasira na Ayani kitambo sana, sijui alishai kumkoseaga nini.
पता नहीं किस बात का बदला ले रहा है।
Hata sijui ni kwa nini analipiza kisasi huyu mtu.
जानता हूं मैं इसे।
Namjua vizuri sana huyu.
इसने फालतू को अपने प्यार में फंसाने की कोशिश की, नहीं दिया तो ऐसे बदला लिया इसने।
Huyu anajua. Na anafanya makusudi huyu kwa Aite.
अपनी ईगो सेटिस्फाई करने के लिए कुछ भी कर सकता है आदमी।
Ayan, nini unataka kuniambia? Kudadadeki. Wanakutana uso kwa uso vidume mzababa. Acha nikupeleke katika episode ya 241 tujue kipi kitakachofuata.
तो सबने यही लगेगा कि गलती